Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampaghale amesema kuwa kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo Septemba mosi mwaka huu kulitokana na taarifa za siri ambazo ziliwezesha kuweka mtego na kufanikiwa kumkamata akiwa katika kijiji cha Mtukura, kata na tarafa Misenyi.
Mtuhumiwa huyu baada ya kumkamata tumemhoji, anakiri kwamba ni kweli amekuwa na mihuri hiyo na amekuwa akiitumia kinyume na taratibu, kwa sababu mihuri hii nitawaonyesha inaruhusu kwamba mtu wa TRA anafanya clear kwamba kodi imeshalipwa. Inaruhusu kwamba mtu wa kilimo amekagua hatuna tatizo kwenye kilimo. Inaruhusu kwamba hakuna tatizo kwenye mionzi katika mzigo unaopita. Kwa yeye kwa kuwa kule anafanya utaratibu, anawagongea mihuri, na amekiri kwamba amefanya hivyo katika magari yapatayo 11. Amefanya katika Fuso 9, amefanya katika Semitela kama 2. Tunaendelea kuchunguza, je, yuko peke yake au ana vyombo vingine vya sisi katika idara hizo za serikali ambazo anashirikiana nazo. Tunachunguza, lakini ikifika wakati lazima tutampeleka mahakamani kwa sababu ni kinyume cha sheria kufanya hayo aliyokuwa anafanya.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.